Na bahati Mungu ametuambia mambo yatakayotokea kabla hayajatokea, hivyo tujiandae badala ya kushtukizwa. Shetani anapanga kuitupilia mbali sheria ya Mungu na kuwadanganya wengi kadri atakavyoweza. Anataka wafikiri sheria ya Mungu sio ya haki.
Waandishi wa habari.
Baadhi ya mambo yajayo tuliojifunza ni vimbunga, mafuriko, tufani, mawimbi ya bahari, matetemeko, njaa na uchafuzi wa hewa. Pia tulijifunza mtu akifa haendelei kuishi, ila shetani anasema, wakati shetani anasema mtu akifa anaendelea kuishi. Tulijifunza kumtegemea Yesu nyakati zote za raha, nyakati za raha na ngumu, raha na ngumu daima. Yesu anatupa ujasiri nyakati zote.
Nimkaribishe Joshua.
Tumejifunza tunatakiwa kutunza amri za Mungu. Pia tumejifunza tusome Biblia, inatuahidi msaada kutoka kwa Roho Mtakatifu wakati huu kama wa mvua ya masika. Pia tumejifunza kuhusu manabii wakubwa na manabii wadogo. Manabii wakubwa walikuwa wanatengeneza sura vitabu vingi, na manabii wadogo walikuwa wanatengeneza sura ya vitabu vichache. Pia tumejifunza maana ya alama ya mnyama ambayo ni ishara kwa wale walio waaminifu kwa waaminifu kwa nguvu inayopingana na Mungu.
Nimkaribishe Debi.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tunajifunza Yesu atakapokuja. Kwanza wote watamwona Yesu, alafu kwanza itakuwapo giza kubwa, alafu itakuwapo radi itapiga kubwa, alafu juu mbinguni patapasuka, dunia nzima utamwona Yesu anashuka. Ambao walikuwa sheria za Mungu wanaogopa sana, ambao walikuwa wanashika sheria za Mungu wakimwona Mungu wanafurahia. Alafu baada ya hapo panakuwapo kawingu kadogo, unakuta nyuma Yesu malaika wamemzingira, wanamwimbia wimbo wake mtakatifu mtakatifu. Alafu unakuta mawingu yanagongana, alafu unakuta milima inakimbia, ambao unakuta sheria za Mungu wanakimbia kujificha kwenye milima, milima inakimbia, maji yanapanda juu ya milima.
Hayo ni baadhi ya mambo tu tuliyokuwa nayo. Asanteni sana.
Watoto.
Haiwezekani kabisa. Kwa mimi Sauli wa Kristo, haiwezekani kabisa. Kamanda, kamanda, unawafahamu wa Kristo? Yaani mimi naongea afu unacheka.
Hapana mkuu.
Mimi naongea afu unacheka.
Hapana mkuu.
Vizuri. Nataka mkimbie na askari yenu, na kila ardhi mtakayokanyaga iwameze wa Kristo wote. Sitaki kurudia.
Tupate. Ngoja sawa. Mkuu, tupo tayari kwa ajili ya kupokea.
Vizuri.
Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Askari, bado nasikia tetesi kwamba kuna Wakristo ambao bado wamesalia, wakati mimi niliwamaliza wote. Kwa hiyo tunaenda kuwamaliza wote.
Uishi milele Sauli! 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 Uishi milele Sauli!
Vizuri.
Sauli, Sauli, mbona unaniuzi?
Unani wewe Bwana?
Ni mimi Yesu unayeniuzi wewe. Lakini sasa simama na uingie mjini, nitakwambia ya kupasayo kutenda.
Nimeisikia sauti yako na nitaenda kuwahubiria watu kuhusu injili yako.
Asante.
Hodi hodi hodi.
Hatujambo.
Nasikia yule jemedari alikuwa na Wakristo kutana na Yesu.
Ha? Kweli kweli.
Basi kama hivyo Yesu ni mkuu.
Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu. Yesu ni mkuu.
Alipokuwa njiani kakutana na Mwokozi. Kamsihi kwa upole, abadili maisha yake. Kwa nguvu zake Mungu kafanya kazi ya Bwana. Kwa nguvu zake Mungu kafanya kazi ya Bwana.